Nchini Uingereza, kauli ya serikali ya Tanzania kupitia rais wa nchi hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu kubadilisha sera ya uhamiaji imepokelewa kwa hisia tofauti nchini, huku wadau wengi wa diaspora wakiwa na tamaa ya kupatiwa kadi za hadhi maalum. Swahili Voice iliingia mtaani kupata maoni ya baadhi tu ya wanadiaspora kuhusiana na kauli hii ya rais, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa kweli nina imani ya hivyo, kwa ukizingatia kwamba mheshimiwa mwenyewe amelizungumza hilo swala, kwa sababu ni swala ambalo liko siku nyingi tayari ambalo linazungumzwa, lakini kwa haikufika manake hiyo stage mpaka mwenyewe mheshimiwa akalizungumza, lakini tunatamaa for some reason, kwa sababu ye mwenyewe amelizungumza hilo swala,
Na unahisi hadhi maalum itatusaidiaje sisi kama diaspora pindipo itatolewa?
itakuwa ina msaada mkubwa sana kwa kama si ambao, let's say, kama mimi na familia na watoto ambao kuna vitu ambavyo tunahitaji nyumbani, ingawa kwamba hawajaruhusu swala la raia pacha, lakini itakapokuja hii hati maalumu kwa kama sisi ambao, kwa sababu Tanzania bado hiyo haijakuwepo kwamba kuruhusu dual citizen, lakini itapokuwa hii kwamba hati maalumu, ina maana kuna vitu ambavyo tutakuwa tuna right na sie ya kuweza kumiliki labda kama ardhi, kwa sababu hiyo hawao haimo kwenye nani, lakini tutakapokuwa tuna hati maalumu za kama wana diaspora itatusaidia nahisi kiasi kikubwa kwamba kuweza kumiliki, kwa sababu end of the day nyumbani ndo nyumbani. Sisi tumekuja huku, kilichotuleta huku ni hayo maisha tu, lakini end of the day sisi plani zetu ni kurudi zetu nyumbani.
Kama nilivyokuambia juzi, Mama Samia amesema wanapanga kurekebisha sera ya mambo ya nje. Wengi wetu tunatarajia tutapatiwa hiyo hadhi maalum. Je, una imani kwamba jambo hilo litafanyika?
Unajua zile nchi ambazo tayari zimeshaingia katika hadhi maalum au uraia pacha hazikuchukua ule uamuzi over one night. They had their time. Walifata protocol, wakafanya research, wakaona kwamba they can take step by step. Sasa na Tanzania ni sawa sawa nayo. Huwezi kukimbia kabla hujaanza kutembea. Kwa hiyo hatuwezi kufika kwenye uraia pacha kabla hujaanza kwenye hadhi maalum, kwa sababu Tanzania uraia pacha bado haujakubalika. Kwa hiyo kufikia huko ndo tunaanza kwanza kwenye hadhi maalum and then tunafika kwenye uraia pacha. Nasema hivyo kwa sababu safari hii ni tofauti, kwa sababu kwanza wana diaspora hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, mchango wetu kwanza umetambulika, unlike before. Mwanzo tulikuwa tunaambiwa tu watu wanaoishi ughaibuni, diaspora na nini, lakini safari hii serikali imetutambua. Kwa mfano Zanzibar umetengeneza hii Kanzi database. It's a brilliant idea. Wanawakusanya kila mtu mwenye nasaba ya Mzanzibari. Yaani wewe ukiwa una affiliation yoyote ya damu, kama babu yako alizaliwa Zanzibar, kama bibi yako alizaliwa Zanzibar, au kama dada yako alizaliwa Zanzibar, basi na wewe unaweza ukawa ni Mzanzibari.